E bana, hii hapa imekuwa si mara ya kwanza kwa Anko T kuweza kuambiwa lolote na Waziri Gwajima. Sasa Waziri Gwajima atoa maagizo Anko T kuvaa nguo za kike. E bana, tunafahamu kwamba ilishatokea awamu ya kwanza kulikuwa kuna mjadala kuhusiana na Anko T kuhusiana na kuvaa nguo za kike na watu walijua kwamba au mamlaka ilijua kwamba huyo ni msanii, lakini kumbe sio msanii, anafanya biashara, hivyo akapewa tips za kufanya, lakini inaonekana kama vile amekiuka. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziri Dorothy Gwajima leo asubuhi ameandika ujumbe unasema hivi: Leo asubuhi kila mmoja ananitumia tagi yenye kipande cha picha kama hapo juu kuhusu huyu mnayemuita Anko T kuvaa muonekano wa kike wakati ni mwanaume. Mtakumbuka aliwahi kuitwa BASATA kuhusu kufanya kazi za sanaa kwa maadili ya kisheria ya sanaa, na ikaonekana kwamba wala sio msanii, akapewa elimu jinsi ya kufanya kazi za sanaa. Nadhani labda amegoma kuzingatia, yani amepuuza. Narudia kuwapa neno la amani kuwa tayari nimetoa maelekezo rasmi ambayo yameshaanza kufanyiwa kazi kuhusu huyu Anko T na wengine wengi wanaofanya yake ambayo tunadhani ni kinyume na maadili yetu. Kuwa je, tulibebe kisheria ili wasiponyoke? Mkumbuke tukienda kwa miemko bila uangalifu wa kona za kisheria, sawa, tutaenda nao polisi kisha mahakamani, alafu hukumu ikitoka wakakwepa hizo kona, watatoka kisha wataendelea na yale yale. Hivyo lazima ajali yao ya kisheria iandaliwe kwa umakini. Hivyo download na screenshot ushahidi wote online wa wote hao wa maana huko maeneo mengine hata sio kote huenda tunafikia. Mwisho, hata mimi wamong'onyoa maadili wananikera sawa na nyie mnavyokerwa, lakini tunahitaji mwongozo wa kitaalamu kuwa twende nao vipi hawa, maana kama kupuuza maoni ya jamii tayari wameshayapuuza. Nitaendelea kusikiliza maoni ya jamii na kuelimisha huku tukijipanga kwa hatua stahiki hadi tutakapowatia hatiani kwa mujibu wa sheria zilizopo. Mwenye kuelewa na ameelewa. Sina mengi kwa leo. Asanteni kwa ushirikiano. E bana, huo ni ujumbe ambao of course aliweza kuandika Waziri Dorothy Gwajima ambaye ametoa maelekezo ya kisheria kufuatia malalamiko ya jamii kuhusu vitendo vya mmomonyoko wa maadili yanayofanywa na watu maarufu mitandaoni akiwemo mfanyabiashara anayejulikana Anko T. Sasa tamko hilo of course waziri ameshaelekeza mahali husika na tunasubiri kuona nini ambacho kinachofuata. E bana, kwa hichi ambacho alichokiandika mheshimiwa waziri, nini hasa comment yako?